Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya sera na tumefika sasa katika kutoka kwa Waislamu kwenda vita vya Tabuk. Naam. Kama tulivyoeleza, kuna baadhi ya masahaba ambao walikuwa si wanafiki, walikuwa ni Waislamu wa sawa sawa, lakini walitakhallaf, yani hawakutoka. Naam. Miongoni mwao ni Ka'b ibn Malik na Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi' na Abu Khaythama. Hawa walichelea kutoka, walichelewa kutoka, wengine hawakutoka kamwe, na kisa chao kitakuja baadaye, manake watafanyiwa kama iqabu kutoka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kama tutakavyoeleza katika baada ya kurudi kwa masahaba. Naam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tunavyokumbuka, alimwacha Saidina Ali aangalie ahli yake yani familia yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwacha Saidina Ali ndo awe kama kiongozi, kama tunavyokumbuka. Sasa wale wanafiki walipoona kuwa Saidina Ali amewachwa, wakaanza kuzungumza. Maana ni kawaida ya wanafiki, wakaanza kusema bwana huyu, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemuonea uzito Ali, basi amemwacha kwa ajili huyo Ali amekuwa kama mzigo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia watu walivyo, yani wanadamu ambavyo suudhani inavyowapeleka. Yani kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam cha kumwacha Saidina Ali kinaweza kuchukuliwa kwa pande mbili. Yani uwezekano ni kuwa Bwana Mtume amemtukuza na uwezekano ni kuwa Bwana Mtume amemwona ati ni mzigo. Lakini angalia namna ambavyo wanafiki wanafikiria, na ndiyo hali ya wengi katika jamii zetu. Hali yetu ni ya kusikitisha upande huu. Kwa sababu gani? Utaona mtu atasema ona fulani akifanya jambo ambalo lina probability ya kuwa ni zuri ama nia ni nzuri na nia ni mbaya, moja kwa moja sisi tunaipeleka kwa ile nia ni mbaya. Yule amefanya kadha, amefanya kujionyesha. Yule amefanya kadha, amefanya kwa ajili ya pesa. Yule amefanya kadha, amefanya kwa ajili ya uongozi. Yule amefanya. Hatuwezi kuchukua mambo kwa dhana nzuri. Sisi tumekuzwa ama tumezoea kwa dhana mbaya, na hii ni jambo baya sana katika umma. Ni jambo la kusikitisha na kuzorotesha ile itwaje umoja na udugu wa umma. Basi Saidina Ali aliposikia maneno haya kutoka wanafiki, pale pale akachukua silaha yake akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akampata Bwana Mtume nje, yani tayari washatoka, washafika sehemu fulani, lakini akamwambia, ya Rasulullah, bwana mimi nashtaki amri kadha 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 kadha. Yani la ilaha illallah. Wale wanafiki wasema, wewe bwana umeniona mimi ni mzito wa kadha. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Ali, wewe huridhii kuwa wewe umekuwa kama Haruni, umekuwa kama ile daraja ya Haruni kwa Musa. Yani wewe kwangu mimi ni kama Haruni kwa nani? Saidina Haruni kwa nani? Kwa Saidina Musa. Subhanallah, bahati yake Saidina Ali, bahati yake sana Saidina Ali. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ibara hii ama katika maneno haya anaonyesha kuwa katika familia yake amemwacha Saidina Ali awachunge kama vile ambavyo Saidina Musa alimwacha Saidina Harun achunge nani? Achunge Banu Israili yeye alipoondoka kwenda kuzungumza na Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo yani la sharaf kwa Saidina Ali. Na ndio tukaona jambo lile lile, kitendo kile kile cha Mtume. Anakuja mtu utasema anakifasiri vibaya, anakiinterpret vibaya. Na kuna mwingine anakuja anakiinterpret vizuri. Kwa hiyo sisi kama Waislamu mizani zetu ziko wapi? Sisi kama Waislamu tunafaa kuwa na husnu dhanni, na mambo kama haya tunayafasiri kwa namna nzuri. Naam. Bas huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka akaenda na jeshi na akampa Saidina Abubakar ile bendera kubwa zaidi, bendera kubwa ya Waislamu akampa Saidina Abubakar. Kisha akabainisha sasa bendera za Muhajirin akampa Saidina Zubair, bendera za Aus akampa Usaid bin Hudair, bendera ya Khazraj akampa Al-Hubab ibn al-Mundhir. Naam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea sasa, wakaenda na jeshi wakafika sehemu ya nyumba za Thamudi. Nyumba za Thamud. Hawa watu wa Thamudi taban walitumilizwa Saidina Saleh, sio? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, msiingie hizo nyumba zao hawa Manake yale mabaki bado yako. Bwana Mtume akamwambia musiingie nyumba zao isipokuwa kwa kulia na kutafakari. Subhanallah, usiingie nyumba za hawa madhalim, hawa waliokuwa wakorofi, hawa wasiomwamini Mungu, musiingie isipokuwa kwa nini? Kwa tafakuri. Subhanallah. Angalia hivi ndo tunavyofaa kuwa sisi kama Waislamu. Sehemu yoyote ambayo kuna watu ambao adhabu imewachukia, sio sisi twende kama tourist jamani. Sisi twafaa kwenda sehemu kama hizi tutafakari ile adhabu ya Allah jalla jalalu, tutafakari ukubwa wa Allah jalla jalalu. Ni muhimu sana sisi tuzingatie mambo kama haya. Tamam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Saidina Abbad ibn Bishr awe yeye ndo mwenye kuchunga, inaitwaje, jeshi. Yeye ndo kama Haris anachunga jeshi, yani jeshi kokote linapoenda ile usiku, mara nyingi yeye na kundi lake ndo anachunga, na wale ambao walikuwa wako katika kundi la Saidina Abubakar, Saidina Abubakar ndo alikuwa akiwaswalisha. Naam. Bas wakaenda mpaka wakafika pale Tabuki, wakapata ardhi ama wakapata sehemu ambayo bado haijafanyiwa imara, yani ardhi ambayo bado haijajengwa ama haina mimea yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamgeukia Saidina Muadh bin Jabal akamwambia, ewe Muadh, yani mimi natarajia kuwa lau wewe uhai wako utarefuka, basi utaona hapa pata imarika sana, pata imarika kwa namna ambayo yani zile mali zitakazotoka hapa zitaweza kujaza vyumba vingi sana vya mali. Subhanallah. Bas jeshi lilipotulia pale Tabuki, baada ya muda mchache Abu Khaythama akaja maskini. Abu Khaythama akatoka kule na huyu Abu Khaythama kama tulivyosema kuna wale wanne waliobaki. Abu Khaythama ni miongoni waliobaki. Sasa ilikuwaje akaja? Kisa chake yani ni ajibu maskini huyu Abu Khaythama. Manake baada ya maswahaba na majeshi kuondoka, baada ya jeshi la maswahaba kuondoka pamoja na bwana Mtume, yeah, amerudi kwake, hataki kutoka kama tulivyosema. Yani amechelewa chelewa kutoka. Mara akaona wake zake wawili pale, kila mmoja shamuandalia andalia mpaka ikawa ameandaliwa maji mazuri, ataka sijui kunywa, kula chakula, kuoga, mambo yani amepangiwa mambo ya raha, luxuries kwa lugha yetu. Bas yakaketi, kisha akajiuliza, yani mimi niketi kwa raha hivi na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko katika joto Yani Abu Khaytham yuko chini ya kivuli kizuri na maji baridi na mke wake, kisha bwana Mtume yuko katika joto. Je, hii ni jambo la ingia akilini? La, haingia akilini. Bas akasema mimi simuingilii mke wangu, angalia, simuingilie mke wangu paka simuingilie mke wangu yoyote mpaka nenda nikakutana na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah. Hapo hapo akapanga mizigo yake, huyo akatoka. Huyo akatoka kaanza safari, ndio akaja akapatana na bwana Mtume pamoja na masahaba zake walipokuwa washafika pale Tabuk. Naam. Bas pale Tabuk bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakupatana na vita vyovyote, hakupata jeshi. Akaketi muda mchache hapo Tabuki, muda mchache, masiku kadhaa, lakini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata wageni katika sehemu yaitwa Aila. Kukaja ugeni kutoka Aila, mtu aitwa Yohana. Walipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapokea na akazungumza naye na akamfanyia da'wa. Na pia kulikuja watu wa kutoka Jarba, na kuna watu wa kutoka Adhruh, na kuna watu wa kutoka Maqna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoketi na huyu Yohana, wakaketi wakakubaliana kuwa atatoa jizya huyu Yohana na ataendelea na dini yake, maana ile jizya itakuwa kama Waislamu wanamprotect, wanamlinda yule na wanampa maslahi ya wananchi. Naam, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaandikishana naye. Inshallah katika darasa itakayokuja tutapitia kitaba ama ile yani makubaliano ya Bwana Mtume pamoja na huyu asokuwa Muislamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.